Ni usiku wa mastaa, ni usiku wa mastaa wa NBC Premier League na Azam Sports Federation Cup. Nipo na star mwingine ambaye ni star wa Azam Sports Federation Cup na huyu ni golikipa bora wa Azam Sports Federation Cup, na si mwingine ni Mohamed Mohamed, na hapa yupo na tuzo yake Azam Sports Federation Cup Best Goalkeeper. Mohamed, kwanza hongera sana.
Asante, shukrani.
Kitu gani umekipata baada ya kupokea hii tuzo?
Kitu ambacho nimekipata na kujifunza maisha, usiwe mtu mwenye kupoteza imani. Siku zote ni kuwa mwenye moyo wa subira. Subira ndio kitu muhimu na chenye kusaidia. Muda wote kuwa na roho ya kupambana na roho ngumu na yenye kuvumilia.
Roho ngumu na roho yenye kuvumilia. Ni kwa muda gani umeweza kusubiri hiki kitu mpaka hii leo umekipata?
Baada ya mechi ya nusu finali, nimekuwa mwenye matumaini ya kukipata hichi na kumwomba sana Mwenyezi Mungu niweze kukipata.
Leo umekipata sasa. Kitu gani ambacho unakiona mbele yako baada ya hii?
Mafanikio makubwa nayaona mbele yangu. Mafanikio makubwa.
Mafanikio makubwa kwenye mlengo gani? Kucheza kimataifa au kuendelea kucheza ligi hii lakini katika vilabu vikubwa?
Yaani kucheza kimataifa na katika vilabu vikubwa.
Umepata tuzo hii ukiwa unashindanishwa na magolikipa wazuri na wakubwa waliofanya vizuri kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Tunamzungumzia Beno Kakolanya na Djigui Diarra wa Young Africans. Kitu gani ambacho ulikuwa unakifikiria kabla ya kupata tuzo hii kwenye ile tu nomination? Ulikuwa unaona nafasi yako?
Ndio nilikuwa mwenye kuona nafasi kwa sababu nilikuwa ni mwenye kuwatangulia. Nimekuwa kipa ambayo michezo yote sijaweza kufungwa na nimeweza kuisaidia timu kuweza kufika finali. Hicho kitu ndio chenyewe kilikuwa kikinipa hope, lakini bado nilikuwa nikimwomba Mwenyezi Mungu niweze kuibuka the best kama hivi ilivyokuwa leo.
Mimi nikupongeze sana, lakini hii tuzo bila kuwa na wachezaji wenzako usingefanikiwa kuipata. Zungumza na wachezaji wenzako lakini pia mashabiki zako wa Coastal Union.
Cha kwanza nawashukuru wachezaji wenzangu, tumeweza kuanza mwanzo wa mashindano ya FA mpaka pale tulipomaliza, japo finali tumeweza kupoteza, ila wamekuwa na mchango mkubwa mpaka mimi leo kuwa the best katika mashindano ya FA. Ni mwenye kuwashukuru wote na wadau wote wa mpira na wapenzi wote wa Tanga.
Kila ya mwanamichezo anafikiria msimu ujao. Tutegemee msimu gani kwako kwa msimu wa 2022 2023 wa ligi kuu na Azam Sports Federation?
Kwa msimu ujao tegemee makubwa kutoka kwangu na nitafanya mabalaa mengi. Namuomba Mwenyezi Mungu anijalie kheri.
Tukutegemee kwenye tuzo za NBC Premier League kwa magolikipa bora?
Ndio, tumuombe tu Mwenyezi Mungu, kila kitu kinawezekana.